Tunawakaribisha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku na mahali popote mlipo, tunawashukuru kwa kuwa mnatufata siku kwa siku na tunapokea vibarua vyenu, na wale ambao walio Twitter namba yetu iko hapo. Tunapenda leo tusikilize ndugu Mfuliro ambaye anaonya wandugu zake ya kwamba nchi yao inaenda. Sasa tunajiuliza kwa nini wao wanagangana kubaki tarafani Fizi na nchi yao inaenda, mgini yao inaenda. Ni huruma kuona ya kwamba migambi au mbinu za Wafuliro sio kubaki eneo ya kwao, ni kwenda kuvamia eneo ya Fizi Nganja ili wapate kuidhibiti. Tusikilize Mfuliro gisa anaongea.
Tumekwisha kusikia maneno mengi, tuko mkiza kia Wafuliru, tumeshasikia mkuu Modeba kusema kwamba Nyamsaraba ameingia Masango na Masango ndio kapitali ya Bafuliru. Je, kapitali iliwekwa bila ulinzi? Je, Masango hamuna mtu anaongoza kuchunga kijiji cha Masango wala muji wa Masango? Na imekuwaje huyu Nyamsaraba aingie kuja kukaa? Kwa sababu hakuingia kivita, hapana, aliingia kuja kujiinstale Masango. Je, mnasemaje nyinyi watoto wa Fuliru? Bishambuke, mnasemaje? Rene Itongwa, mnasemaje? Makanaki Kasimbira, mnasemaje? Kashumba, mnasemaje? Nyerere na wengine ambao sitataja majina humu ndani saa hizi. Je, na nyinyi mnakubaliana maoni ya Nyamsaraba kuja kujiunga wala kuja kukaa mkijiji cha Masango? Sasa ujumbe ni kwamba mkimuweka Nyamsaraba hapo Masango, tukisikia Nyamsaraba anafunga wiki nzima iko pale Masango, anajijenga anaikaa muki nani mkapitela ya Bafuliru ya kutumbakija, msituite diaspora kuingilia mambo ndani ya kutumbakija na EAC ya Burundi, kana kwamba Red Tabara iko Masango. Msilalamikie kwamba Mheshimiwa Justin Bitakwira muje mwingilie mambo ndani, kwa maana mnalifanya mnalolijua nyinyi, mnalifanya mnalolijua. Hakuna Makanaki Rene Itongwa wala ya Kutumba anaweza kwenda kutia kambi yake Minembwe wala Vibokoboko. Itakuwaje Nyamsaraba aje kutia kambi mkapitali ya Bafuliru akiwazuga kwamba amekuja kujiunga na nyinyi, amekuwa mzalendo? Tangu lini mkaona Mnyarwanda Mtusi akawa mzalendo? Au labda mjui njama zao, tuanze kuambia nazo. Tangu lini Mnyarwanda Mtutsi akawa mzalendo na Mubantu? Ikigaije nyuma ngakigwata na maboko kabiri. Wakasema nani Baislamu kwamba wala Baswahili, bora kinga kuliko matibabu. Hapa ni Mzee Ndundu Ezekiel.
Tunashukuru sana Mheshimiwa ndugu Ezekiel mahali ulipo, pole sana kwa kulia nchi yenu, kijiji chenu, kapitale wa Fuliru. Haukujua siasa Babishambuke. Na tunaomba kama kweli Babishambuke ni bazalendo bakweli, ni wakati wa wao kutoka tarafani Fizi na kuja kupigania kwao, sababu waliendaka Fizi, wanaenda sema wanaenda saidia Wabembe huko ili wapate kusaga adui anayeitwa Mnyarwanda Mtusi. Sasa Mnyarwanda Mtusi anakuja kubaki eneo yao, Wazi bila shida. Ni hapo tutajua uzalendo. Mheshimiwa Justin Bitakwira, ni hapo tutajua uzalendo ya Bafuliro wako upande gani? Ni upande ya Wakongomani, ni upande ya Wabembe kwa kusaga adui, ni upande wa Wakongomani kukataa adui, au ni upande wa adui kwa kuchukua udongo kwa kimabavu? Sasa nyinyi Bishambuke, udongo wenu kama hamukuhujisha, sababu ndugu Ezekiel anasema muko munafanya vitu ambavyo munavijua wazi, hakuficha huyo Mfuliro. Mimi ninanukuu maneno ambao amesema. Anasema maneno munaoyafanya munayajua, na anasema kapitala wa Fuliro haikukuwa na walinzi. Ndugu yangu Ezekiel, itakuwa na walinzi namna gani? Na mulisha ujisha kwenu, munaenda sasa mwende baki Fizi mupiganishe, mupate eneo Fizi. Ni haya Wafuliro, hamuna haya, na kama mutakuwa na haya, njo wakati wa kurudi kwenu kwenda kupigana. Munaujisha kwenu, munaachia kwenu maadui wanaingia mchana na wanakuta Wafuliro. Wafuliro wanawaambia wale watu wanawaambia hakuna shida, tutabaki kwa amani. Nani anawaingiza? Bishambuke munakuwaka na maservisi ya renseignement, hamukupata hizo habari. Tunawaomba wandugu wote watazamaji wa radio television, kuna wanaotufata kwa makini, kabila zote za Uvira na kabila vile vile za tarafa la Fizi. Uvira kuko Barundi, Uvira kuko Bavira, Uvira kuko Bafuliro. Fizi kuko Banyindu, Banyindu banakuwaka tarafa la Fizi na vile vile Uvira. Fizi tunakuwa na Babembe, tuko na Babuyu, tuko na Babwari, Bamasanje, tuko napo. Ninaomba kila kabila linaokaa Uvira na kila kabila linaokaa tarafani Fizi, tuko na nyinyi miaka kwa miaka, hatujawahi kupigana, lakini kwa wakati huu tunasema Wabishambuke walishaujisha kwao, Bafuliro wanaujisha kwao, bale Babishambuke walishasikilizana na maadui Warundi ili wao wawaachie kule na Wanyarwanda waende tarafa la Fizi, na huko watasaidiwa na hawa Warundi wa Red Tabara pamoja na Batusi aba Bangominyo. Walipatana sababu gani? Mheshimiwa Justin Bitakwira alitoka Kinshasa na kuteremuka Uvira, akapitua wazalendo na kwenda tarafani Fizi, na hapo wazalendo wote walikuwa Wabembe, walikuwa wa kwanza kukubali kuleta amani na vikosi vyote vichangwe pamoja ili kusaka adui. Hakuna Mubembe aliyekataa hata umoja. Niko ninasema hivi, shahidi ni Mheshimiwa Justin Bitakwira. Na kulikuwa badepite pale, walikuwa pale badepite tatu, yeye mwenyewe Justin Bitakwira, palikuwa député Professeur Nyamangyoku, palikuwa député Janvier Apele, bote balikuwa pale. Hakuna mubembe alikataa amani na kuchanga pamoja tupiga adui, lakini Bafuliro kulisimama wale ambao walikataa kuchangana na wengine sababu walijua wako kwa upande wa adui. Mutaona zile picha. Na kwa sasa baada ya Justin Bitakwira kusema sana, ndugu wa Bishambuke akasema basi ni munanipatia tonge ya bugali ya niko na njala, lakini munanipatia tonge ya bugali ya moto. Iko na njala ya nini? Na bugali nani anampatia kwa nguvu ameze, na akasai haikukuwa ndani ya mutaona maimaji. Wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, tunawaomba mahali popote piko Mubembe ajue vita vya Mfuliro viko tayari mutarafa la Fizi. Haiko Mfuliro mlimai, haiko Mfuliro mfugaji, haiko Mfuliro mwenye anakuja kufanya biashara, ni Mfuliro anayeitwa Biloze Bishambuke. Ni hawa wameacha kwao baada ya kusikilizana na Banyarwanda na Barundi ya kwamba banaujisha huko kwao, wao wawaachie kula, alafu waje upande wa Nganja.
Na tayari walishakamata maeneo nyingi na kukaa muda wa miaka. Hatukukua kabisa, tunafikiria kama yale tuliyoyasikia Mfuliro atayatimiza. Leo Mfuliro ameingia tarafani Fizi bila shida, na vile vile adui wa Kongo ameingia kwao na kudhibiti na kukaa. Mnasikia gisi Ezekiel anaongea. Sasa tunaomba wandugu wa Bembe wote mahali mulipo, asante kwa wale ambao walijitahidi, walijitoa kutoka sehemu mbalimbali, wala ambao walisema ya kwamba tuko tayari. Asante kwa watu wa Nyarugusu, wa Kakuma, watu wa Mozambike, watu wa Namibi. Asante sana kwa kuwa kila Mubembe mahali alipo anasimama. Na wandugu wa Ulaya tunashukuru sana kwa kusema ya kwamba wale ambao wako na mapasiporo watarudi. Hatuwezi baki Ulaya huku tukifurahi na wakati nchi yetu ya Fizi itaenda kuchukuliwa na watu ambao si wenye nchi. Tulikuwa na vita na Wanyarwanda, sasa ni Wafulero baada ya wao kupatana na Wanyarwanda na Warundi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kila Mubembe ambaye anasimama. Asante kwa Wabembe ambao wako Kinshasa, wazalendo, na asante kwa kuwa munasimama na munasimama tena. Tunashukuru sana kwa Wabembe ambao wako Burundi, wako Tanzania. Asante sana kwa Wabembe ambao wako Lubumbashi. Kwa nyinyi nyote munasema asante kwa Wabembe ambao wako Kalemi, kusema kwamba tutaingia, na tunaomba kwa wami wote Wabembe wa tarafa la Fizi, kila mwami kapita, ukisikia mtoto wa Mubembe anatoka safarini, anakuja na mizigo, anasema jina ya baba ya mama, kilima, na unaverifie ni kweli, muikalishe pale, kwa sababu Wabembe watateremuka kiajabu, ili Mfuliro anayeitwa Biloze Bishambuke asikamate udongo wa Nganja au wa tarafa la Fizi. Tunashukuru na kuomba Mheshimiwa Justin Bitakwira, maneno uliyoyasema ulikuwa kama vile nabii. Tuko wapi leo? Na tunahakikisha ya kwamba Baredi Tabara ni vibaraka vya hawa wanaoitwa Biloze Bishambuke, na mutaona mapicha ambazo tulichukua hiyo siku. Tunaomba wandugu zetu wa Buyu, tunaomba wandugu zetu wa Bwari. Nyinyi wa Bwari munaingiza Warundi, munaingiza Wafuliro sana upande wa milima huko ya Ubwari, na makapita ambao walipatia maeneo ya Wafuliro. Kila Mfuliro mlimaji, kila Mfuliro mfanyabiashara, mumuache huru kubaki mtarafa la Fizi bila shida. Lakini kila Mfuliro munaojua huyo ni Bishambuke, munajua anashikilia silaha, si kwamba nyinyi mwanze pambana naye, lakini mujue kuleta renseignement kwa makundi ya watoto wa Wabembe ambao wataanza kazi kwa siku zijayo. Mutapata, kwa sababu tuna namba zenu za masimu, mutaitwa na kueleza kundi fulani itaingia kwenda na peleleza, ili anayeitwa Bishambuke aende kwao, sababu adui ameingia kwao. Sisi tubaki kwetu, maana Nyange hakuna adui, Nganja hakuna adui, Kikonde hakuna adui, milimani mwa Wabembe hakuna adui, na kama kutakuwa adui, sisi peke tutapambana naye. Kila Mbishambuke arudi kwao, adui ameingia. Wakifanya hivyo tutakuwa na amani. Wakikataa, tunaomba Communauté Internationale, tunaomba bunge ya taifa, rais wa Kongo na wote wanaosimamia, hata viongozi wa majeshi wajue ya kwamba Biloze Bishambuke waliujisha kwao, sasa wanatafuta kuja kukamata Fizi kwa kimabavu, na watoto wa Fizi hawatakubali. Tunaomba DGM ya Baraka, DGM ya Kazimia, mahali popote ambapo mitumbu inaweza fikia, ukiona mtoto mkongomani Mubembe anakuja, pokeeni, ingiza yeye arudi, kwa sababu anakuja kwa kutetea udongo, sababu Bishambuke anatafuta kujipiga kifua katika tarafa letu la Fizi. Tunaomba DGM ya Baraka, ya Kazimia, ya Sebele, mahali popote ya Ubwari, ukiona mtoto anajipresente pale, sababu iko deja tulishaongea na wao, yeye apande tu boti akuje. DGM mumesikia, ni mkongomani anarudi kwao. Musikuwe munakuwa na maulizo mengi mengi, tunakuja kutetea Fizi yetu.
Asante kwa wanotable wa Fizi, na tunashukuru sana kwa diaspora yote wa Bemba ambao wamesimama na makambi fulani fulani na miji fulani fulani, na tunasema karibuni wami wote wa tarafa la Fizi, pokeeni kwanza Makobola. Wami wote munapoona wa vijana wanakuja Wabembe Wabondo kutetea nchi yao, muwapokee, muwapatie chakula na eneo ya kulala. Tuone ile ambao Bishambuke atafanya tarafani Fizi. Basi tutafata historia ya Bishambuke kukataa wasikuwe pamoja na wengine ili kutafuta amani na kusaga hawa watu wanaitwa Red Tabara. Bishambuke balikatala, tufate.
Bapsychologue wanaweza waza kama ulishakamata engagement na shetani, sasa malaika wanakukamata, utapitia wapi? Sasa mnanipata vizuri? Huyu mama alishatémoigner kukuona wewe na commandant Yakutumba, alisikia chair de poule. Ile kitendo ilijenga au ilibomoa? Sasa tukitoka humu wanasema ngoma nzito hakusigner, alikataa. Sasa iko na engagement noir.
Iko kule kule.
Non, c'est que iko na engagement noir. Ndio vile. Na mwenye anataka amani huku kwetu anaweza katala kusigner hii document, c'est que iko na sisi, c'est que il n'est pas avec nous. Kimwili iko na sisi, mais kiroho iko mbali. Ka trahison. Hakuna hata kadose kamoya ka trahison. Aka ni kadose ka salut national ya huku kwetu. Hivi mwe wote mko hapa, tukisema tukie kesho, kuko venye hawataonekana tena, na hatuoblige mtu mwenye ana comprendre bien tukwamo akuye asigner. Kama ni mtu moya tutaenda na ule ule, haiko vile bandugu. Okay, merci.
Kwanza kuna ulizo kidogo. Sisi depuis wa viongozi wetu kule kumilima, tunajua wakati tunapatana kwa problème. Mais kuko shida moja, tunabeba wavuta bangi, tunabeba kila mtu. Leo leo tunasikilizana, tuwe na shurti, bila sisi kufanya hata kikao, bila sisi kwenda fanya coalition. Gisi nasikia gisi document inasema mzuri zaidi, mais tunameza bugali na iko moto na tuko njala. Merci, tunashukuru.
Ameingia Masango, na Masango ndio kapitali ya Bafuliru. Je, kapitali iliwekwa bila ulinzi? Je, Masango hamuna mtu anaongoza kuchunga kijiji cha Masango wala muji wa Masango? Na imekuwaje huyu Nyamusaraba aingie kuja kukaa? Kwa sababu hakuingia kivita, hapana, aliingia kuja kujiinstaller Masango. Je, mnasemaje nyinyi watoto wa Fuliru? Bishambuke, mnasemaje? Rene Itongwa, mnasemaje? Makanaki Kasimbira, mnasemaje? Kashumba, mnasemaje? Nyerere na wengine ambao sitataja majina humu ndani saa hizi. Je, na nyinyi mnakubaliana maoni ya Nyamusaraba kuja kujiunga wala kuja kukaa mkijiji cha Masango?
Wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tusikie maneno ndugu Ezekiel Mfuliru anaongea kwa mwisho, akielezea wa ndugu zake Wafuliru.
Mnalifanya mnalolijua nyinyi, mnalifanya mnalolijua. Hakuna Makanaki, Rene Itongwa wala Yakutumba anaweza kwenda kutia kambi yake Minembwe.
Wala vibokoboko. Itakuwaje Nyamsaraba aje kutia kambi mkapitala Bafuliro?
Anakuja kufanya kambi mukapitala ya Bafuliro sababu ni mapatano, hakuna risasi wala vita ambavyo walipambana juu ya dhibiti pale. Alikuja wazi sababu ni mapatano. Mheshimiwa Ezekiel uko mudiaspora, lakini uko chini wa ndugu wa Bishambuke walisha ujisha Bafuliro na Wafuliro wengi wanajua ile hatua ya kwamba waende Nganja waachie Wanyarwanda huko. Sasa Wanyarwanda wanakuja, mnaona kibaya namna gani? Mheshimiwa Ezekiel, tufate Mheshimiwa Ezekiel kwa kumaliza mazungumzo yake.
Akiwazuga kwamba amekuja kujiunga na nyinyi, amekuwa mzalendo. Tangu lini mkaona Mnyarwanda Mtutsi akawa mzalendo? Au labda mjui njama zao, tuanze kuambia nazo. Tangu lini Mnyarwanda Mtutsi akawa mzalendo na Mubantu? Ikigaije nyuma ngakigwata na maboko gabiri.